Arriba Raúl, también Savio Chulo. ¡Gol!
Stori ya Luis Figo kutoka FC Barcelona kwenda Real Madrid ilikuwa na utamu wake na kila zuri pale Santiago Bernabeu. Majukwaa yakaimba sana jina lake, lakini akazomewa na watoto wa Katalunya maisha yake yote, hasa katika mechi kubwa ya Hispania ya El Clasico, FC Barcelona alipokutana na Real Madrid. Habari za Wayne Rooney kuhamisha makazi yake kutoka Everton mpaka maskani ya mashetani wekundu Manchester United ilikuwa na balaa lake na utamu wake. Pale Theatre of Dreams palimtiwaza, akafunga kila alipojisikia na kuwa top scorer wa muda wote akipachika wavuni mabao 253. Mashabiki wenye unazi wa rangi nyekundu wakamuona malaika, lakini wale wa Merseyside wakabaki na kumbukumbu ya jinamizi baya, wakamnyima heshima na wengine walitamani hata atolewe katika vitabu vya kumbukumbu vilivyokuwa vikimwainisha. Somo kwako nami Tagato James Tagato.
Wayne Rooney! 1-0 United!
Acha leo nikupe stori ya winga Teresa Mrisho Khalfan Ngassa, mzee wa Enjoy Soka, aliyezaliwa katika jiji la Miamba mwaka 1989 huko Mwanza, Mwanza, The Rock City. Ajabu ni kwamba jiji la Dar es Salaam likampokea mapema kisha kumkuza na kumfanya kuwa mmoja kati ya watu muhimu katika mpira wa nchi hii. Kama utawataja watu walioishi vizuri katika jiji hili, basi usimsahau Anko Mwamba. Alipendwa mno katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Ziko nyakati hata madukani na baadhi ya huduma alizipata bure. Unadhani unawezaje kumlipisha Mrisho Khalfan Ngassa kwa mfano? Mbali na jina na ustaa, hata wazazi walivutiwa na kutamani watoto zao kurithi utajiri na ukubwa wa maarifa ya kusakata kabumbu. Hata wengine wakawapachika watoto zao jina la Mrisho. Mbali na mengine mengi, lakini huyu Mrisho Khalfan Ngassa ni miongoni mwa wachezaji wachache walioweza kucheza timu zote kubwa katika nchi hii, akiichezea Yanga, kisha baadaye akaenda Azam FC na baadaye akasajiliwa Msimbazi, japo alikuwa nyuma ya muda. Kwa rekodi, hapa ndio nyumbani kwake, kwani Ngassa aliwahi kuwa mfungaji bora wa CECAFA mwaka 2008, akawa tena mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2011, lakini pia alikuwa mfungaji bora wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika mwaka 2014 na akatoa tuzo ya mchezaji bora, na ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, akiwa na mabao 25. Lakini yote kwa yote pale Yanga ndio akafunga kisha akafunga tena. Nini unataka kwa Anko? Yani, if you love football, you love Mrisho Khalfan Ngassa. Naikumbuka ile miaka Mrisho Khalfan Ngassa anatua Dar kutoka Kagera Sugar mwaka 2006. Hakuna aliyetabiri na kudhani kwamba kijana huyu atakuja kuiteka mitaa ya Twiga na Jangwani. Ukweli ni kwamba ndoa ya Yanga na Ngassa was made from heaven. Maana huwezi kuzungumza kitu kuhusu Yanga bila kulitaja jina la Mrisho Khalfan Ngassa. Yaani Anko aliiteka mitaa na mioyo ya wananchi na wao wakasanda mbele ya miguu yake. Ule msimu mwaka 2011-12 akaondoka zake Azam FC kwa rekodi kubwa ya usajili wa ndani, that's not a joke, kwa boli la kibongobongo. Huwezi amini kuwa eti Ngassa aliwahi kutoa ahadi hadharani akieleza kuwa kuelekea katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba kwamba angefunga na kama ingekuwa tofauti basi mjengo wake mmoja wa kifahari upigwe kiberiti. Ajabu ni kwamba akafunga kweli, akatoa na burudani na mashabiki wakamwagia manoti kama kawaida yake, akayachota na kusepa zake. Huyo ndiyo mtoto wa Rock City. Licha ya yote, msimu wa mwaka 2012-2013 Simba walimsajili akiwa nyuma ya muda na akahudumu zake hapo, na baadaye mwaka 2013-2014 msimu huo akaelekea Young Africans. Mahaba na Yanga yalikuwa wazi kwa Ngassa. Waulize Azam FC watakuambia alichokifanya. Licha ya kuwa na mkataba nao, lakini hadharani akaibusu nembo ya jezi ya eneo ambalo alilitaja kuwa nyumbani kwake, yani jezi ya Young Africans. Yani hii kwa tafsiri nyepesi, Mwamba alilibusu shavu la ex wake akiwa na mkewe. Yes, huyo Ndiyo Ngassa. Endelea kula pension anko, ile Enjoy Soka itabaki kuwa mhuri wa moto katika mioyo ya wapenda soka wote, na sote tunasema you are one of the greatest to ever grace this game. Hii nchi imebarikiwa Ngassa mmoja tu. Zile stori za West Ham nitazizungumza siku nyingine.